Jina naitwa Chetu Omari Kolongo. Shughuli yangu kubwa mimi ni mkulima. Nimekuwa mjasiriamali kilimo cha mpunga baada ya kuwa mimi ndio mama, mimi ndio baba. Hicho nisukuma ni kuona tu ili kizao la mpunga sokoni linauzika vizuri, kwa sababu maisha ndio hivyo unavyoona ni magumu. Nikaja nikalima mpunga eka moja nikapata gunia 30. Kwa hiyo nikaona sasa huku ndo niweke nguvu zangu. Kwa mara ya kwanza kuwasikia PASS, kwanza yani baada ya kutafuta shamba nikapata mtu akanambiaje huku kuna mashamba ushirika. Kwa tuliambiwa tuunge vikundi kuanzia watu 10 na kuendelea. Sisi tukaunda kikundi chetu cha watu 30, tukafuata utaratibu tulioelekezwa, tukaenda PASS, tukaandika andiko, tukawezeshwa. PASS wametusaidia kwa sababu mkopo kama mkopo hautoki kwa mtu mmoja mmoja kama huna hati miliki. Lakini baada ya kuja PASS wakatuambia tuunge vikundi, tukapata mkopo bila masharti magumu. Yaani dhamana yetu ikawa ni sisi wana kikundi. Hauendi na hati ya nyumba wala hati ya shamba. Ni nyinyi wenyewe mkiwa 5, 10, mkizaminiana, mkienda PASS wanawapa andiko, mnapeleka benki, mnapewa mkopo. PASS kama PASS hawakutupa mkopo bila kutupa elimu. Walitugaia elimu kwa ile pesa unayokopa uifanyie nini na umeilenga kwa lengo gani. Kama umelenga shamba, pesa ilipeleke shamba. Kama umelenga biashara, ipeleke kwenye biashara. Usichukue ile pesa ukaenda kufanyia kitu kingine tofauti. PASS wameongeza tija kwenye kilimo changu. Wameniwezesha kulima ekari 12. Na sasa ninawapeleka watoto shule na nina nyumba ya kisasa.